Na Voice of Kenya, VOK, ikabadilisha sasa inaitwa KBC. Alafu after KBC nini ilikuja next? Station gani ilikuja next? Ha? Ha? Nini ilikuja next? Ati Inooro. Haya, Citizen ilikuja 1990. Ilikuja lini? After Citizen ikakuja KTN. Ikakuja gani? KTN. KTN ilikuja 1998. Sawa? Alafu after KTN ndo hizo zingine zikakuja 2000s, kuna K24, kuna NTV, hizo zote. Si ni sawa? So mi nashikilia upande wa redio na sana sana katika KBC Pwani FM wanafanyanga vipindi vya watoto pamoja na mwandishi wa habari. Si ni sawa? So mi mkiniona hivi nimetembelea takribani makanisa 157 hivi kwa ajili ya recording za vipindi vya watoto. Si ni sawa? Watoto eh! Watoto eh! Haya, sawa sawa. Sasa hii sauti ndio huwa mnasikia kwenye redio, si ni sawa? So ukitaka kusikia, naomba you tune in next Sunday saa 2:30 mpaka saa 3. Sawa, asubuhi. Si ni sawa? Alafu on Saturday tutakuja tuchukue news kenye tumefanya, tutakuwa tumefanya kwa siku 3 hapa. Si ni sawa? So on Saturday kuna mwanahabari wa Inooro TV na FM tutakuja hapa. Sasa mimi ndo nitakuwa nikishikilia Pwani FM na Mvita FM. Si ni sawa? Alafu sasa nitawaambia ni lini mtakuwa mnaonekana kwa TV na pia mnajisikiza. Si ni sawa kwenye redio? Hello. Sasa kesho nitakuwa nikichukua sauti za watoto. Tutakuwa kuna kitu tutakuwa tukifanya na nyinyi kesho, alafu tutakuwa tukipeperusha Jumapili ijayo. Si ni sawa? Hii Jumapili ya kesho, hii Jumapili leo ni lini? Leo ni Thursday, si ndio? Si leo ni Thursday, si ndio? Kesho ni lini? Friday, alafu Saturday, alafu Sunday. Alafu hiyo Sunday sasa mtakuwa mnajisikia kwa redio kenye tutafanya hapo kesho. Si ni sawa? Pwani FM ni 103.1. 103 point. Hello. Si ni sawa? Ah, mbona mnachokuna mmoja analia, mwambie usilie. Mbona umemchokoza mwenzako? Mwambie msilie. Hebu tumwambie usilie. Nani amekuchokoza? Pole pole pole. Waja mtoto mzuri wa Ali, si ndio? Mtoto anapozaliwa uliaje? Ulia vipi? Alafu mami anambembeleza aje? Mami anambembeleza aje? Si ndio? Alafu akimpea maziwa, si ndio? Halo. Sasa tunafaa tukue watoto wazuri na nadhani tukiendelea hivyo Mungu atazidi kutubariki, si ndio? Ehe. Leo kauli mbiu yetu ilikuwa nini leo? Kauli mbiu yetu leo, kauli mbiu ya hii seminar conference ya leo ni nini? Mumepewa program? Hello, mumepewa program? Ha? Okay, mumejua leo, okay, leo ni siku ya kwanza mumekuja hapa. Leo mulikuwa mnatarajia nini kufundishwa? Thank you so much. Haya. So kauli mbiu ama theme ya siku ya leo ni growing in God's love and knowing myself. Si ndio? Do you know yourself? Unajijua? Unajijua? Si unajijua your weakness na pia unajijua your strength, si ndio? Hello? Munanisikiliza? Munanicheki cheki? Ah, mbona sauti iko chini? Mnanicheki cheki? Simu nataka municheki cheki kana kwamba vile mnavyoona Disney Junior, si ni sawa? Na Jim Jam, Jim Jam. Haya, na gani ingine? Kirikou.
Na gani ingine? Akili and the Kids. Nyingine? Cocomelon, si ndio? Haya. So, kwenye hii kauli mbiu ya siku hii ya leo tunasema growing in God's love and knowing myself. Mwambie mwenzako, je, unajijua? Je, unajijua? Unajitambua? Najua kila mmoja anajijua. Mimi najijua, mimi ni mvulana, si ndio? Haya, wale wasichana weka mkono juu. Wasichana, wasichana muko? Wasichana muko? Kina mama muko? Wavulana muko? Si mnasikia wavulana vile wamesema, wavulana muko? Shetani ameona moto akatoroka. Wavulana muko? Wasichana hebu tuwashinde wavulana. Wasichana muko? Aya, wasichana bado. Wasichana muko? Haya. Sawa sawa. So nitakuwa nikigusia hapo hilo swala la knowing ourselves, understanding more about ourselves, ama understanding more about yourself in growing in God's love, in growing in God's love. So kadri tunavyokuwa, kadri tunapoendelea kukua wakubwa, tunafaa tuendelee kukua katika hekima, kimo na maarifa ambayo inampendeza Mungu pamoja na binadamu. Si ni sawa? Usio unaonesha tu uzuri kwa yule binadamu peke yake. Ehe, umemwonyesha mami uzuri. Kama tuseme mami amesema, leo nimechoka, nataka uje uingie hapa jikoni utupikie chapati. Ehe, sasa unsema leo utatupikia chapati. Lakini sasa ukiingia kupika chapati, wewe hujui kupika chapati. Nyingine imetoka triangle, mwingine imetoka oval, mwingine imetoka hata kuna nyingine imeungua. Alafu unadanganya eti mami unajua kupika chapati. Alafu imeungua, umeharibu hata umeharibu hiyo unga. Umempendeza tu mami wakati ulipokuwa unasema unataka kupika chapati. Lakini sasa kumpendeza Mungu inakujaje? Mbona umefanya hiyo chapati imeungua? Waja Mungu atakuchapa kiboko wewe. Wewe unataka watu wakule chapati imeungua? Wewe, si vizuri, mwambie mwenzako si vizuri. Si vizuri. Haya, wale wa high school, wale wa high school, Mwenzako amekwambia, Huyu anajifanya, huyu amemchukua. Okay, teens muko? Haya. Teens, mko pale form 2, form 3 wakati wa funky. Mnaendanga funky? Lazima, si ndio? Ukisikia pale kuna funky, mwanzo tuseme sisi kama shule yetu tuna host funky. Alafu namcheki yule kijana, Yule kijana aliniibia demu yangu yule. Ngoja sasa anakuja, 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 simusikie story yangu basi. Aha. Aya, yule kijana anasema, huyu kijana huyu wa ile shule nyingine aliniibia demu yangu leo. Leo namtumia watu wampige leo. Leo sasa unaenda kwa wale mavijana wenzako pale dom. Sasa kesho tuko na funky. Alafu kuna boys fulani wa shule fulani alikuwa ameniibia demu yangu. Sasa mimi nataka mumvuruge yule jamaa pale, akikuja mumvuruge, alafu sisi tutamalizana, sawa? Tutamalizana, nitanunulia KDF wiki nzima. Lakini yule jamaa nataka tufanye nini? Tumvuruge. Wale majamaa watasema, wale maboys wako, Huyu jamaa ako na pesa. Sasa yule jamaa yule mwenye tunaenda kumvuruga, lazima tutamvuruga, au sio? Alafu Rinsi aleti noma, sawa? Mnaona? Sasa Rinsi ni principal. Sasa nyinyi kama vijana wale mulishawishiwa, mulienda mkapiga kijana mwingine pale ili mumpendeze huyu binadamu mwenzako.
Ambao huyu ni rafiki yako, lakini kwa Mungu mumemuumiza yule kijana na sasa Mungu afurahi na wewe. Si ni sawa? Halo. Sasa sisi kama watoto tunafaa tukiendelea kukua katika hekima, kimo na maarifa kumpendeza Mungu, tunapoendelea kukua, tunapoendelea kuwa wakubwa, tunapoendelea kuwa wanene, tunapoendelea kuwa wafupi, tunapoendelea kuwa warefu, lazima tunafaa tujijue. Bila kujijua hakuna mahali ambako utaenda. Bila kujijua. Si kila mtu anajua weakness yake. Hello? Si kila mtu anajua weakness yake. Weakness ni ile kitu ambayo hauko vyema kwa kufanya. Kama mimi nakumbuka nilipokuwa high school. We, hebu gesini ni somo gani lilikuwa ngumu kwangu? Hii mnaponiona hivi mnadhani mimi sijui maths nyinyi, eh? Haya, okay, kuna maths nyingine. Haya, chemistry nyingine. Nyingine. Ati ngoja. Oh, mmesema maths nyingine. Physics nyingine. Nataka tatu peke yake. Mimi sikufanya history. Nilifanya geography. Aha. Kuna okay, mmesema maths, chemistry nyingine. Physics nyingine. Mimi sikufanya physics, nilifanya CRE. Ehe, nyingine. Bio. Aha, bio, ehe. Ya mwisho. Kiswahili wewe, Kiswahili nilipata A wewe. Kiswahili hiyo iweke kando. Ehe. English, no. Ninawezaje kuwa mwanahabari kama hujui Kiswahili na Kiingereza? Huwezi. Sasa mimi nilipokuwa high school kuna tu masomo mawili yalikuwa yananishinda. Sasa nilijitambua kwamba mimi kama David kuna masomo mawili ambayo siyawezi kuyafanya. Seti siyawezi ni ile akili ambayo nilikuwa nimeiweka ama ile nadharia kwamba hili somo ama haya masomo mawili yatakuwa siyawezi ama siyawezi kabisa. Hakuna kitu usiyoweza. Hakuna kitu usiyoweza. Kama mtoto mzuri, kama teen, hakuna kitu ambayo huwezi. Lakini unafaa ujijue. Si ni sawa? Unafaa ufanye nini? Ujijue. Sasa mimi kuna masomo mawili. Niataje? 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 Haya, mimi kuna somo moja inaitwa hisabati. Hisabati ilikuwa kizaazaa. Hehe. Haya, baada ya hisabati kuna somo linaitwa kemia. Mnajua kemia? Chemistry. So haya masomo mawili nilikuwa nasema mimi haya masomo mawili kwa sababu nikimaliza shule nilikuwa nishajijua mwenyewe nikimaliza shule, nikimaliza high school nitakuwa nikienda university ama college kusomea utangazaji. Na utangazaji wenyewe inahitajika Kiingereza, Kiswahili na humanities. Lakini pia maths kidogo. Sasa mimi nikasema kwa sababu mimi najijua, wacha hizi masomo mengine yako hivyo. Lakini haya masomo mawili ukiangalia ile grade nilikuwa napata, ningeongeza tu kidogo kwa haya masomo mawili, ningetia bidii sana. Haya masomo mawili hata ningekuwa na B plus ama B plain. Nilipata B minus. Ningekuwa na B plus ama B plain. Lakini kwa sababu niliweka nadharia kwamba haya masomo mawili ni magumu kwangu, potelea mbali. So kama watoto tunapojijua sisi kama watoto, tuhakikishe kwamba if we know ourselves, tuhakikishe tunapojijua tuangalie jinsi ambavyo tunavyojijua tunaweza rekebisha mambo. Sawa? Tunaweza rekebisha nini? Mambo. Tunaweza rekebisha nini? Mambo. Si ni sawa? Wale watoto kadogo, wale watoto kadonglech. Kama ni mtoto kadonglech fanya hivi, kama ni kadonglech. Kama ni kadonglech. Wale watoto, kama wewe ni mtoto fanya hivi. Ehe, yehe. Good, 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 good. Haya, mimi nataka niwape mfano wenu. Nataka niwape mfano wenu. So, mfano wa kwanza. Sema mnaendanga PE. Mnaendanga PE.
Halo, tunaendanga PE. Ama wangapi hawaendi PE hapa? Mnaendanga PE. PE huwa mnaenda lini na lini? Ha? Sisi tulikuwa tunaenda Friday. Sisi tulikuwa tunaenda PE Friday. Na nyinyi mlikuwa mnaenda PE lini? Ah, uongo. Hati Friday. Hata nyinyi mnaenda PE Friday? Aha, kuna wengine wa Friday, nyingine Thursday, aha. Monday, aha. Haya, sawa sawa. Sasa tukienda PE, si kuna wale watoto ambao huwa wanakimbia sana, si ndio? Kuna wale watoto huwa wanakimbia sana. Teacher asha identify. Ehe. Kuna mtoto anaitwa David, kuna huyu mtoto anaitwa Thomas, kuna huyu mtoto anaitwa nani na kuna huyu mwingine anaitwa nani. Sasa atakuja atasema, wewe Pauline, wewe Pauline hujui kukimbia, kaa kando. Aha, wewe David, David hujui kukimbia, kaa kando. Ashawa identify na ashawajua. So kama hujui kukimbia, ticha akikwambia hujui kukimbia, hakikisha kwamba unafanya mazoezi ili ticha akuje akuchague wewe wakati mwingine uende uwakilishe shule watu wakienda kukimbia, wakikwenda kukimbia. Sasa tunafaa tujijue, tujifunze hivi. Endapo umeambiwa huwezi kitu, usiseme kwamba hiyo ndo weakness yako kabisa na hauwezi rekebisha. Si ni sawa? Halo? Halo? Kama muongee sitawaweka kwa redio. Halo? Ehe, namna hiyo. Sasa sisi kama watoto tunafaa tujijue na tujitambue in order for the love of God, in God's love. Usikuwe mtoto ambaye ni mchoyo. Ukiendelea kukua mkubwa, usikuwe mtoto ambaye husikii maneno. Ukiendelea kukua mkubwa, usikuwe mtoto ambaye mami akikutuma unamwambia hivi, mnafanya hivi, mnafanya vipi? Si vizuri. Mami akikutuma akikwambia David, yes, unamwambia yes mami. Akikwambia David, yes mami. Aha. Niite nani mwingine? Niite nani mwingine? Haya, Penina. Haya, Penina, yes mami. Haya, Penina yuko wapi Penina? Haya, nikisema Penina unasema yes mami. Ah, oh, mimi si mami. Haya, nikisema Penina unasema okay, tuseme mimi ni dadi lakini mimi si dadi wako. Ama mimi ni kaka, sawa? Haya, mimi ni brother. Yes kaka, sawa? Useme yes kaka, sawa? Haya, Penina. Unasema kwa nguvu, Penina. Yes kaka. Lakini tulipokuwa tunasoma Kiswahili, tulipokuwa wadogo, kuna zile jinsi ambavyo unavyo ukiitwa unaitika, si ndio? Wasichana huwa wanaitikaje? Abe, si ndio? Wewe wasichana wanaitaje? Wanaitikaje? Penina. Penina. Abe, sawa. Alafu wavulana walikuwa wanaitikaje? Wavulana, kuna wavulana wengine mami akawaita, oya, okay, akiwaita David, oh, oya Maza wanitia nini wewe? Oya Maza unanitia nini wewe Maza wewe? Eh? Haya, ule mwingine akiitwa, msichana akiitwa Penina, naam, naam, kana kwamba hutaki. Eh? Ha, unaambiwa haya Penina, nenda ununulie tomato. Ah, mami, mimi kila wakati wewe ndo unanituma, mimi siendi, mimi ndo unanituma, mimi siendi. Penina, basi sutoshe vyombo. Yaani mimi siku zote nimekuwa nikiosha tu vyombo. Eh? Wacha leo nani aoshe. Ehe. Mary yuko hapa? Kuna Mary? Christine? Yuko wapi Christine? Naomi? Leo nauma nje. Pauline? Caro? Huyu anaitwa nani? Ah? Ati nini? Lorida. Hey, haya.
Lorida yuko pale, anaitwa na mamake. Haya, Lorida, Lorida, mami anaita mpaka anachoka na yuko karibu na yeye. Lorida, Lorida. Yaani Lorida nakuita na uko karibu na mimi Lorida. Waje mpaka unafanya mpaka mami ashikwe na ile ghadhabu. Akupige makofi, akuchape na kiboko. Eh? Akuite Junior. Ah, umaza huyu amenizoea sana umaza huyu. Umaza huyu. Ustano huyu hapo, eh? Umaza huyu. Umaza bana ananizoea sana huyu. Sijui nimfanyeje huyu. Mimi hata amenishinda. Eh? Hata huyo maza mwenye namuita maza alikuwa anakuita labda akwambie, ehe, sasa mimi kesho nataka tuende shopping, niende nikununulie viatu. Na wewe umesema huyo maza huyo achana naye. Mami atakununulia hizo viatu kweli? Ha? Atakununulia kweli hizo viatu? Ama nguo za Christmas? Sasa sisi tunafaa tujijue, na tukijijua, endapo tunaendelea kukua wakubwa, hata tabia zetu zinafaa zibadilike. Hello? Hello? Watoto eh! Watoto eh! Sasa nawaambia hivi, tunapoendelea kukua, vile Yesu alipokuwa mkubwa, alivyokuwa anaendelea kukua, Biblia inasema, maandiko yanasema Yesu aliendelea kukua katika kimo, hekima na maarifa ya kumpendeza Mungu pamoja na binadamu. Nasi pia tunafaa tufuate vile Yesu alivyokuwa, tabia Yesu vile alivyokuwa anakuwa. Si ni sawa? Tukiendelea kufuata tabia kama hizo, nadhani Mungu atatubariki, na akiendelea kutubariki, baraka zitakuwa zinatunyeshea kama mvua. Mvua inanyeshaje? Shhh. Ehe, inanyeshaje? Shhh. Si ndio? Sasa baraka zetu nazo pia zitakuwa zinakuja in form of mvua. Mpaka watu wanasema, huyu mtoto wa nani? Ni mtoto mzuri sana. Mpaka wengine wanavokuwa wakubwa wanashangaa, wewe ulikuwa mdogo na umekuwa mkubwa na umepata kazi mbele yao. Sasa wanajiuliza, hizi baraka zote ulitoa wapi? Kumbe ilikuwa ni baraka tu, ni ya zile vitu ambazo ulikuwa unafanya tu uko ukiwa mdogo, ama tuseme zile tabia ambazo ulizokuwa unazifanya ukiendelea kukua mkubwa. So wakati tunapoendelea kuwa wakubwa, wakati tunapoendelea kukua watoto wazuri, tuendelee kukua katika hekima, kimo na maarifa ya kumpendeza Mungu pamoja na nani? Binadamu. Binadamu ni kama nani? Mami, nani mwingine? Dadi, alafu mwingine? Auntie, mwingine? Uncle, mwingine? Shangazi, mwingine? Teacher, mwingine? Pastor, shemeji. Shemeji tena. Shemeji, mshajua mambo na shemeji. Mimi nataka family members. Watoto, mnajua family members? Family members ni watu wa? Wait, family members ni watu wa home. Ya kwanza tuna nani? Mother, another one, father, another one, sister, another one, another one. Haya, tupige makofi nikimalizia. Father in the family. Father in the family, happy, happy, oh. Haya, sawa. Haya, mnajua hiyo. Haya, tunataka tuimbe kutoka kwa father mpaka kwa baby. Si ni sawa? Haya, 1 2 3, father. Father in the family. Hey, father in the family. Happy, happy, oh. Mother, mother in the. Kuna wengine wapige makofi. Family, family. Hey, hey, happy, happy. Twende kwa sister. Sister in the family. Hey, sister in the family. Happy, happy, oh. Brother, brother in the family.
Hey, brother in the happy, happy, na baby, baby in the family, family, baby in the family, happy, happy ho. So nadhani mengi zaidi tutakuwa tukiweza kuwasiliana hapo kesho, na kesho nitakuwa nikiwaambia ni kitu kipi ambacho tutakuwa tukikuja tukifanye kwa ajili ya manufaa ya yule msikilizaji, mtoto mzuri wa kule Taita Taveta, Kwale, Mombasa, Kilifi, si ni sawa? Nairobi, Kisumu. So hakikisha kenye tutafanya kesho tuongeze sauti, na kenye tumejifunza hii leo pia tuhakikishe kwamba nitawauliza kenye nimesema hii leo, si ni sawa? Halo, halo, hebu basi munipigie makofi. Well done. Ngoja, mnataka kuniimbia wimbo gani ile ya well done? Haya, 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 mnipigie makofi. 1, 2, 3, twende kazi. Mtoto wa teacher. Mungu abariki sana, asanteni sana, tupatane kesho.
Pigieni makofi mazuri. Piga makofi mazuri, piga makofi mazuri. Watoto wa ELSHADDAI, najua mnamkumbuka. Tulienda studio, mkasikika hewani. Life Source pia, Source of Eternal Life, mjiandae. Tunapochukuliwa kesho Jumapili, mweke station, mtasikika. KBC Radio ikija pia mtafanya nini? Mtaonekana. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako Mungu anatupeleka mbali. Geukia mwingine, tell him how God is taking us far. Are you ready to go far? If you are ready to go far, give God a good hand clap. Appreciate God, appreciate God, appreciate God. We are going far and tumeambiwa ya kwamba don't lose your focus. Hallelujah. Don't lose your focus. Let us be focused. Let us not lose our destinies. Let us not waste our years. And let us focus on God. Hallelujah. Pigia mentors wetu makofi mazuri. Pigia mentors wetu makofi mazuri. Pigia walimu wetu makofi mazuri. Naomba walimu wetu wa Sunday school, mentors wetu wakuje wasalimie watoto. Kuna watoto wengine hawajawajua, njoni muwasalimie mnapokutana nao kule nje, wakajue kuna teachers in the house. Pigia walimu wetu makofi mazuri wanapokuja kujitambulisha. Wapigie makofi zaidi ya hapo. Piga makofi mazuri zaidi ya hapo, makofi, makofi zaidi ya hapo, piga makofi. Amen. Amen.
God is good and all the time. God is good and all the time. Kwa majina naitwa nani? Kwa majina naitwa nani? Amen. Mungu awabariki. Majina yangu ni hivyo umesikia. Najulikana kama Teacher Catherine, ni wa Source of Eternal Life Sunday School, na nashukuru Mungu ninahudumu chini ya Pastor Dennis Tondi. Mbarikiwe.
Pigie makofi mazuri. Pigia Teacher Catherine makofi mazuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Teacher Rachel from ELSHADDAI International Ministry under Pastor Emily Vulimu.
Pigie makofi mazuri Teacher Rachel from ELSHADDAI International Ministries. Piga makofi mazuri.
Amen. Amen.
Praise God. Praise God once more. My name is Brenda Tieno from ELSHADDAI International Ministry Church. I'm a teacher there. Thank you.
Pigia Teacher Brenda makofi mazuri from ELSHADDAI International Ministries. Teacher Pauline ameenda kazini. Appreciate Teacher Pauline. Pigia Teacher Pauline, mwalimu wetu wa teens, ameenda kazini. Our mentor, watoto hawakujui, you can say something for the sake of our Sunday school. Pigie mentor wetu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. My name is Teacher Sami. Praise the Lord. And I teach the word of God. Amen. Thank you so much.
Pigia Teacher Sami makofi mazuri, makofi mazuri. Watoto mmefurahi leo? Watoto mmefurahi leo? Kama umefurahi piga shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Reverend Tondi, it's my pleasure to welcome you. Njoo salimie tunapofunga ibada. Piga makofi mpaka afike our host. Our host, piga makofi mpaka afike. Piga makofi. He is our host. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi mpaka afike. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. The father of the house. Makofi mazuri. Makofi mazuri, makofi mazuri. Makofi mazuri. Amen.
Can we appreciate our pastor? Weka mikono mizuri. Hallelujah. Hallelujah. Teens mmebarikiwa. Kesho twaja hatuji. Mulishiba mkushiba? Na nataka ongezewe chakula. Ah? Ah? Sawa, kesho tuko hapa na kesho tuje mapema, si ni sawa? Kesho tuje mapema saa 2 na marafiki. Usipokuja marafiki, watakupatia sahani ya mchele. Ukuja na nani? Kwa hivyo asanteni, tumekuwa na mkutano mzuri. Walimu wetu wamekuwa, nimeona teens wetu wako kwa wingi hapa, na mwalimu Catherine, Mungu akubariki pia. Naona umekuja pamoja na watoto wako na teens wamekuwa hapa. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Emily kwa nafasi hii pia ametupatia. Tunafurahi kwa sababu pia tumehusika katika kongamano hili. Nashukuru Mungu kwa sababu pia ya wageni ambao wamefika. Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema. Niruhusu tu ni handover kwa Pastor Emily atumalizie kwa maombi. Mungu awabariki sana.
Pigia Reverend makofi mazuri, makofi mazuri watoto. Shangwe na vigelegele na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele. Amen. God bless you, man of God. Thank you. And again I say thank you. Tusimame tu kwa miguu yetu. Tumwambie tu Bwana ni asante kwa siku ya leo. Kesho tupatikane saa 2. Kila mmoja akuje, mkono huu ameshika rafiki, mkono huu pia amefanya nini? Ameshika rafiki. Nataka kesho viti vyote mahali hapa vikajae. Mwambie tu Bwana asante. Tunapoimba huu wimbo nasema ya kwamba nasema asante. Baba, nasema asante. Waimbaji mngekuwa mmefika. Tumwambie tu Bwana asante kwa siku ya leo. Mmekuwa mwema. Oh, yala masagada.
Shekerebo yagadari bragidari patala bayendere boyanda. Mekuwa mwema kwetu. Shekeri masikarikia rimasikarikia rimayanda. Rapata labagidari bragidari bragada. Shekerebo yendere boyanda. Riprikita ribrasia. Mekuwa mwema kwetu. Hakuna la kueleza. Shakalabasia rikia rimayanda.
1, 2. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza, e Baba. Baba, e Baba, e umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza, e Baba. Baba, e Baba, e umepandisha mipaka yangu, natembea kwa neema, e Baba. Yesu, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza, e Baba. E Baba, e Baba, umepandisha mipaka yangu, natembea kwa neema, e Baba. Baba, e Baba, utukufu wote Baba tunakupa, utukufu wote Baba tunakupa. Yesu, heshima na mamlaka yote tunakupa, utukufu wote Baba tunakupa. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza, e Baba. Yesu, wewe umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza, e Baba. Baba, e Baba, Bwana umepandisha mipaka yangu, natembea kwa neema, e Baba. Baba, e Baba, utukufu wote Baba. Tunakupa utukufu, utukufu wote Baba, tunakupa. Utukufu wote Baba, tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa. Bwana, heshima na mamlaka yote tunakupa, utukufu wote
Jioni ya leo Masaya, ninakupa utukufu wote Bwana. You deserve all the praise. You deserve all the glory. You deserve all the honor. You deserve all the adoration. You are worthy to be worshipped. Wastahili Bwana. Pokea utukufu, pokea adhama, pokea na sifa Bwana. Pokea Baba, Baba. Utukufu wote tunakupa jioni ya leo kwa ajili ya watoto hawa Masaya, wakaongezeke kwa kimo, wakaongezeke kwa hekima, wakaongezeke kwa kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ripalebozaya reketereboyendereboyanda rikotorobosia rikia mezaya sheketereboyanda shakalabasika rikia rimasaina riprikita mesia rikiterabagida shakalabagada ribragida rikotorobozaina. Tunakupa, pokea Baba, tukufu wote tunakupa jioni ya leo. Jitwalie heshima na adhama, jitwalie Masaina, jitwalie Rabi, jitwalie Elishadai, jitwalie Adonai, jitwalie Jehova El Olam, jitwalie Jehova Adonai, jitwalie Jehova Ra, jitwalie Jehova Shama, jitwalie utukufu wote jioni ya leo. Jitwalie Jehova Elshadai, Jehova Sabaoth, Jehova Rafa, Jehova Nisi, hey, Jehova Alkadesh, Jehova Jeshurun. Jitwalie utukufu wote jioni ya leo, tunakupa Bwana. Inua tu mikono yako juu tunapomwambia Bwana, chukua utukufu ni wako, sifa hizi ni zako Bwana, ni kwa ajili yako tu, sio kwa ajili yetu. Tunakupa wewe utukufu wote. You deserve it, oh my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Almighty God. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you this evening. We give you all the praise. We give you all the honor and adoration, Almighty God. Indeed, you are such a wonder. We cannot compare you with anything. You are beyond our comparison, Almighty God. We thank you, my Father, as we started this conference. Tumekuona Bwana, tumeona mkono wako Baba, tumeona ukifanya, ukibadilisha watoto. Tumeona nguvu zako Bwana, tumeona ukitenda mema Jehova. Maandiko anasema ya kwamba popote ulienda ulitenda mema. Tunakuinua jioni ya leo, tunalitukuza jina lako Bwana. Baba, nafinika watoto hawa na damu ya Yesu Kristo, na nena ulinzi Baba, tukiombea siku ya kesho. Baba, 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 ukawe pamoja nasi katika jina kuu la Yesu. Nikiinua watumishi wako Bwana, ukawalinde Jehova, mentors ukawalinde Bwana, walimu ukawalinde Bwana. Hey, Ramasia Rikia Rimayanda, na wote ambao Baba wameshughulika kwa ajili ya mkutano huu Bwana, wapigaji vyombo, the media house, oh my Father, waimbaji Bwana, na teens wote na Sunday school, ninaomba mema kwao, ninaomba ulinzi kwao, ninaomba baraka zako Bwana, wasipungukiwe na kitu, ukawape haja ya mioyo yao, maana wewe ni Mungu unayetenda mema. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe. Tunapomaliza mkutano kwa sasa Bwana, tangulia kila moja wanaotumia vyombo vya magari, Mfalme amani ukawaongoze watoto wakafike kila moja wakafike nyumbani kwa amani na katika safety, oh my Father, na ni katika jina kuu la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
May the grace
Jesus Christ,
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
God, be us forevermore.
Amen. Haya, mnaruhusiwa kwenda nyumbani, na kesho kila mmoja akuje na watu wangapi? Wawili.
Yule atakuja na watu wawili atapata zawadi. Kesho njoo na watu wawili umewashika mkononi. Naye Bwana atubariki sote na atutende mema. Bye bye. Shalom, shalom, shalom.